Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Mbeya tulifika tarehe 7 alfajiri. Dar es Salaam tukaenda waliopata kwenda kupanga vyumba na nini kwa ajili ya kusubiria dabi siku ya tarehe 8. Ilikuwa hivyo na Herman alifanya hivyo, alitafuta chumba sehemu ya kupumzika akafanya hivyo. Siku ya pili yake ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 8 tulikutana uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Ile hali ya sintofahamu ya kwamba gemu ipo au haipo ndio naweza nikasema kwa asilimia 90 iliyosababisha ndugu yetu huyu apoteze maisha, kwa sababu kulikuwa na ile sintofahamu ya purukushani purukushani ya Field Force, mara kuna farasi, mara kuna mbwa. Akatoka akasogea usawa barabarani, kuna nguzo za umeme ambazo ziko pale. Kwa hiyo yeye aliamua kwenda kupumzika. Akili yake kwa sababu ya mazingira ilivyokuwa, aliona kwamba hii sehemu kwangu mimi comfortable kwa ajili ya kuweza kupumzika. Alivyokaa pale na kugusa ile nguzo, basi ndio ikatokea hiyo shoti sasa ambayo iliyosababishia kupoteza uhai wake.
Ni pigo kwa sababu huyu unajua kuna Yanga watu wanaojielewa na wasiojielewa. Huyu marehemu ni mwana Yanga aliyejielewa kwa sababu kakutwa yuko active. Unajua watu wengi utakuta mimi Yanga, lakini ukimwangalia kwenye system unakuta yuko inactive. Sasa ukiwa inactive hakuna kitu chochote ambacho Yanga inakipata kutoka kwako. Sasa huyu marehemu alikuwa ni active, ina maana anajielewa na ni kijana ambaye kila mechi za safari ya Yanga alikuwa anakwenda kokote kule.
Ameacha watoto wanne wa kike. Alikuwa ni tegemezi kubwa, sio kwenye ndani ya familia tu, yaani katika familia ya uzao wao, yeye ndo alikuwa tegemezi mkubwa. Alikuwa ni mtoto wa katikati, lakini alikuwa yani familia nzima inamtegemea yeye. Kwa hiyo yani alipokufa hata sielewi watoto nitasomeshaje.
Kijana wangu Herman kweli alikuwa ni kijana mpambanaji sana, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni msaada hata kwa wengine.
Saa 12, saa 12 nilipigiwa simu sasa, mwanao yuko moja mbili tatu, aliangalia nguzo ya umeme amepata shoti, amekufa hapa.
Ulipo tupo, twende pamoja.